Mie mada yetu ya leo, na kama nilivyokudokezea hapo awali ni kwamba hii leo tunaangazia ulemavu wa kusikia, ikizingatiwa kwamba mwezi Septemba ni mwezi ambao unatumika kutoa hamasisho kuhusiana na tatizo hilo. Ndani ya studio tayari wageni wangu wameshafika pembeni pale, naye mwanadada mrembo ambaye bila shaka kwa wengine itakuwa si mgeni kwao, anaitwa Maureen Medza. Karibu sana ndani ya studio, Maureen.
Shukran.
Maureen yuko hapa kwa kuwa yeye ni mama mlezi wa mtoto ambaye ana matatizo hayo ya kusikia. Kisha kando yake pale tunaye Irene Mukuria ambaye ni mamake Mercy Muthoni, msichana huyu ambaye ana tatizo la kusikia, ulemavu huo. Karibuni pia ndani ya studio, bila shaka mtakuwa na mengi kutueleza. Manake mtu akimtizama tu maskini hapa Mercy anaona ni msichana mrembo, lakini kujua kwamba ana tatizo hilo utatufahamisha zaidi kuhusiana na hayo. Na hapa kando yangu naye Ken Odhiambo ambaye ni mwalimu wa shule ya Jabali, ambayo ni shule ambayo inawapatia kipaumbele wanafunzi ambao wana matatizo ya kusikia pia katika shule yao, na pia yeye pia ni mzazi wa mtoto ambaye ana tatizo hilo la kusikia. Pengine nianze kwako Bwana Ken. Hapa umekuja na kijikaratasi, unasema kwamba kuna shughuli ambayo itafanyika ni Jumamosi hii katika shule yenu ya Jabali. Pengine kwa nini ikachaguliwa shule ya Jabali kuweza kufanya shughuli hii?
Shule ya Jabali ni mojawapo ya shule katika Afrika nitasema, ambayo imeanzisha kitu kinachoitwa streamlining. Tunachukua watoto ambao hawawezi kusikia, kama watatambulika mapema, wafanyiwe screening ama uchukuzi au uchunguzi au utafiti, tuone kama watawezewa kuwekewa ile cochlea inaitwa implant kama hii Mercy yuko naye. Shule ya Jabali ndio peke yake ya kipekee hapa Kenya imepata ku introduce this kind of technology. Tuko na wanafunzi 16 ambao wamepitia hiyo cochlear implant.
Na pengine ni kipi ambacho kimeifanya shule yenu kutaka kujiingiza zaidi na kuwatambua na pia kutoa hamasisho kuhusiana na ulemavu huu?
Mwanzilishi wa shule anaitwa Bi Jacqueline Oduor na marehemu mmeo Matthew Muchilwa. Watoto wao wawili walikuwa na changamoto hii. Basi wakawa na nia ya kutaka kuwawezesha watoto wao wapate kusikia. Ndipo sasa walitembea sana Nairobi Hospital mpaka wakapata fursa ya kuweza kuwa introduced kwa this technology. Ndipo walipoona kwamba ni vyema waanzishe shule kama hii ili isaidie wananchi wa Kenya au watoto ambao wana shida hii jamhuri yote ya Kenya.
Nije kwako Irene, pengine ulitambua wakati gani kwamba mwanayo Mercy ana tatizo la kusikia?
Wakati Mercy alikuwa mwaka moja na nusu, alikuwa haongei kama watoto wengine wenye walizaliwa pamoja. Ndio daktari akaniambia si kawaida mtoto wa mwaka na nusu kuwa hasemi baba ama mama. Ndio tukaanza hatua sasa ya kwenda kutoka hospitali moja kwa ingine tukitafuta suluhisho. Lakini kabla afikishe miaka 2 ndio daktari wa Nairobi Audiology anaitwa Sarah Ndegwa alituagiza ya kwamba ni vyema afanyiwe upasuaji, awekewe cochlear implant ndio aweze kusikia, na after a thorough speech therapy ataweza kuongea.
Na pengine alianza kuongea alipofika umri gani? Kuongea vizuri.
Baada ya kufanyiwa upasuaji ilimchukua miezi 6 kuanza kusema maneno moja moja. Baada ya kuendelea na speech therapy kwa mwaka ndio akaanza short sentences. Na sasa wakati huu tumefanya speech therapy kwa muda wa miaka 3 na sasa anaongea.
Anaongea. Haya, Mercy, unanisikia?
Naam.
Unaitwa Mercy nani jina lako la pili?
Nadhani
Mercy Muthoni, uko darasa la ngapi?
moja.
La kwanza. Uko darasa moja la kwanza.
Katika darasa lako pengine kuna watoto ambao wako kama wewe, wamevaa hiki kitu umevaa kwenye masikio?
No.
Wangapi? How many are there in your class? In your school?
They are.
Anajaribu kunihesabia. Mama, pengine unaweza kumsaidia, manake nina hakika nyinyi wazazi ambao mna watoto ambao wana matatizo kama haya huwa mnakuja pamoja na mnajuana.
Ako grade 1 na kwa darasa lao wana watoto watatu wenye wanatumia cochlear implant. Lakini shule yenyewe ina two streams. Kwa darasa la Mercy ako peke yake grade 1 Mara, then grade 1 Savo wako na watoto wawili wenye wanatumia cochlear implant.
Mercy ni mtoto wako wa pekee ama una watoto wengine?
Ni mtoto wangu wa pekee.
Ukimlinganisha Mercy na watoto pengine wa rafiki zako, wa ndugu zako, ukuaji wake unaona uko namna gani?
Hana tatizo lingine, all the milestone yeye amepata kwa muda unaofaa, isipokuwa sasa kuongea alichelewa. Yeah.
Na anapokuwa darasani, masomo yake yako namna gani? Kushika anachofunzwa na mwalimu, anakwenda namna gani?
Kuelewa anaelewa, lakini nafurahia sana hii shule ya Jabali kwa sababu walimu wametembea hii safari na yeye kutoka akiwa baby class. Sasa wakati wanaona pengine hasikii kwa urahisi, wanamtenga kando, wakati mwingine break time wanamsaidia kuelewa zaidi, lakini wanamwelewa kama ni darasani, unakuta anapewa kile kiti cha pale mbele ndio aweze kusikiza vizuri mwalimu akimwongelesha, asikuwa anaachwa nyuma. Lakini kwa masomo hajaachwa sana na watoto wengine. Yeye alichelewa kuongea, lakini with thorough speech therapy na sisi wazazi bado kumsaidia, ameweza kuendelea vyema kwa masomo yake.
Maureen, nije kwako. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukajikuta wewe ni mama mlezi wa mtoto ambaye ana ulemavu wa kusikia?
Anaitwa Miles, ana miaka 5, atakuwa na graduate baadaye mwezi ujao. Hatukufahamu mapema kama vile Irene alivyosema kuwa alikuwa na tatizo hilo mpaka alipofikisha kitu kama mwaka na nusu. Tukawa tunajiuliza mbona katika umri wake anafaa awe angalau anaweza kutamka maneno baba, mama kama watoto wengine tu, lakini akaa hawezi. Ndo tukakwenda kwa daktari tukaambiwa na tatizo hilo. Dadangu ni mtoto wa dadangu mdogo. Alipoona na mtoto ana tatizo hilo ndio akaniita, maanake mimi dada mkubwa. Akaniita akaniambia, sasa tumejua ilikuwa ni tatizo gani Miles alilonalo, na singetaka kukaa peke yangu na huyu mtoto, naomba uje ukae na mimi ndio unisaidie kumwangalia mtoto. Kwa hiyo kwa miaka 2 saizi nimekuwa kama mama mlezi kwa Miles.
Na ukiangalia yeye pengine ni kipi ambacho haswa kinamwathiri? Manake nadhani baadaye Mwalimu Ken atatueleza. Nadhani kuna viwango vya yule ambaye hasikii na pia hawezi kuzungumza. Sasa Miles, yeye tatizo lake haswa ni kutosikia ama anaweza kuzungumza ama ni yote mawili?
Alipokwenda kwa daktari mara ya kwanza huko Nairobi Audiologist, walifanyiwa uchunguzi, maanake pia kuna viwango vile kiasi gani mtu anaweza kusikia, inakwenda na level. Sasa ile alipopimwa yake ilikuwa ni severe to profound, yani sauti zile kubwa tuseme kama jet ikipita, hiyo ndo anasikia, lakini mtu akija hapa akizungumza tunavyozungumza hasikii. Sasa kwa sababu ya hilo, kuwa alikuwa hawezi kusikia, ndo maana pia akachelewa kuzungumza.
Haya, Bwana Ken, pengine utueleze tatizo hili huwa linatokana na nini? Manake wewe ni mzazi ambaye ni mwalimu ambaye una watoto ambao katika shule yako ambao wana matatizo hii na pia ni mzazi. Wakati ulipokuwa unazungumza na daktari pengine kutafuta matibabu ya mtoto wako, alikueleza tatizo hili huwa haswa linatokana na nini?
Ndiyo, mimi si daktari lakini nitajaribu. Wakati tulipokuwa tukimpeleka Sandra for screenings, Binti yangu anaitwa Sandra, ana miaka 21 wakati huu. Tulipoanza tuliulizwa maswali mengi, labda yalichangia yeye kuwa na ulemavu huu. One of them ni labda medication ile alikuwa anapewa wakati mama yu mjamzito. La pili ilikuwa ni alipokuwa akizaliwa, labda kulikuwa na tatizo fulani, kulikuwa na ile wanaita sehemu zingine breech birth. Na wakati mwingine mtoto anatoka badala ya kichwa kutangulia inakuwa ni miguu inatangulia. Yeah, so those are some of the factors also, yalihusika, labda yanaweza kuhusika kwa mtoto kupata ulemavu huu.
Irene, pengine kwako wewe, uliwahi kutaka kujua iweje mtoto wako ana tatizo hilo na daktari alikueleza nini?
Mercy alizaliwa kabla hajafikisha miezi 9. She was a preterm baby na alikuwa incubated for 2 months. Na yale matumizi ya antibiotics for so long. Baada ya kuzunguka nikitafuta jibu kwa nini Mercy hakuweza kusikia, niliambiwa too much use of antibiotics inaweza kuwa ndio ilisababisha yeye kuwa hana uwezo wa kutumia the auditory nerve kama watoto wengine, kwa sababu too much of use of antibiotic inaharibu auditory nerve. Sasa yeye the outer ear is okay, the middle ear is okay, lakini the inner ear, the cochlea was damaged by the antibiotics.
Na tangu wakati huo pengine, manake kama umeambiwa ni dawa hizo zimemwathiri, na mtoto anapokuwa mara nyingi tunajua anazitumia, mbali na yeye kwamba alizaliwa kabla ya siku zake, iwapo amepatwa na ugonjwa ambao unahitaji kutumia dawa hizo, unatumia dawa gani wewe?
Wakati mwingi sikimbilii sana recommendation ya antibiotics kwa sababu I've been through it na najua sometimes ina side effects. Kama wakati mwingine nikimpeleka kwa daktari na ana homa, kwanza nauliza kabla tufike kutumia hizo antibiotics, what is the other option yenye inaweza kuwa iko available? Yeah.
Maureen, pengine mnapokuwa nyumbani na Miles mnawasiliana namna gani naye?
Miles alifanyiwa operation kama ya Mercy, kwa hivyo pia yeye anatumia hiyo cochlear implant. Kwa hivyo pia anafanya hiyo therapy classes mara moja kila wiki. Kwa hivyo unazungumza naye hivyo hivyo. Kwa wakati huu manake alifanyiwa upasuaji mapema mwaka huu mwezi wa 3, na amekuwa akifanya hiyo therapy. Kwa hivyo tunajaribu kuzungumza na yeye kama mtu wa kawaida, maneno ya kawaida, ndio aweze kujenga vocabulary yake. Kwa hivyo unazungumza tu na yeye vile vile, Miles njoo, lakini Kiswahili ndo hajui. Kwa hivyo anajifunza lugha moja kwa sasa. Kwa hivyo tunazungumza naye Kiingereza, Miles come, anakuja, Miles sit, Miles do this, anaelewa.
Sasa huoni kama hiyo itakuwa ni tatizo? Manake iwapo atakapokwenda nje watu waanze kumwongelesha lugha ambayo haielewi, haitamrudisha nyuma?
Ni kwa sababu vile tulivyoelezwa, angalau ajue lugha moja kabla kujifunza nyingine, lakini kwa sababu anaishi na kazini yake pia na anacheza na watoto wengine nje, kwa hiyo anaokota maneno mengine kidogo kidogo ya Kiswahili, lakini tunapowasiliana naye na anapokwenda shule anazungumza Kiingereza.
Yeah. Bi Mukuria, pengine utuambie changamoto kubwa ya kulea mtoto ambaye ana ulemavu wa kusikia ni ipi?
Changamoto kubwa ni society huwa haikuelewi, hai appreciate kuwa mtoto wako ako tofauti. Wakati mwingine kabla Mercy aanze kuongea, nilikuwa hata naingia kama ni kwa matatu, unakuta watu wanakusema, wanasema ona huyu mtoto mkubwa haongei. So hiyo stigma iko. Ukiwa kama kwa family kuna functions, watu wakiwa pamoja, pengine wanamuita lakini si kwa karibu, pengine harespond, unakuta there is no awareness out there. So watu huwa hawa embrace watoto wenye wako tofauti, wenye wako na shida ya kusikia, maswali, kukusema. Kama mzazi imekuwa changamoto. Lakini ile changamoto ingine kubwa yenye tunayo sasa, wenye tuna watoto wanatumia cochlear implant, ile bei ya kusustain hii machine inakuwa iko juu sana. Surgery yenyewe ni bei yenye iko juu zaidi. Kila wakati mashini yenyewe ina need accessories. Wakati mwingi inabidi utafute mtu anaenda India, kule iko a bit cheap, ama USA.
Juu hapa Kenya they are very, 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 very rare na very expensive. So it's a very huge investment kutembea hii safari na mtoto anatumia cochlear implant.
Sasa kifaa kama hiki analala nacho, anaoga nacho ama anakitumia wakati gani?
Anatumia mchana, usiku akilala lazima ucharge, there is a special charger. Asubuhi akiamka sasa ndio twamvalisha. Sasa usiku akiwa amelala hasikii chochote. Hata ukimuita haezi kusikia. She's completely deaf kwa sababu yeye alikuwa severe to profound. Asubuhi akiamka she looks forward every morning kuvaa hii machine ndio aweze kusikia. Alafu akienda swimming haezi vaa kifaa chenyewe, hakifai kuguzana na maji. Akioga hata ushinde ukibisha mlango wa bafu haezi kusikia.
Sasa kinafanya kazi namna gani pengine? Maanake tunaona tu amekivaa, kinaingia ndani ya sikio ama kinafanya kazi vipi?
Alifanyiwa upasuaji. Sasa what you can see is the external processor. Under the skull there is an implant yenye sasa inatoa sauti.
Skull kwenye kichwa huku.
Alifanyiwa upasuaji hapa. Sasa implant iko ndani ya under the skull, it's hidden by the skin. Sasa ile implant sasa in between the middle ear and the auditory nerve, hapo ndio cochlea yake iliharibika, the natural one. So the cochlear implant bypasses the function of the natural cochlea. Sasa inatoa sauti kutoka kwa middle ear mpaka kwa auditory nerve and then to the brain, and that is how she's able to hear.
Changamoto hiyo. Nije kwako Mwalimu Ken, mnapokuwa shule pale ukiangalia wanafunzi ambao wako sawa hawana tatizo hili na wale wengine ambao wameathirika, unadhani ni changamoto gani ambayo wanakumbana nao wale ambao wanakuwa na wakiwa darasani? Ni kipi ambacho kinakuwa ni kikwazo zaidi kwa wao kuweza kukua na kusoma kufikia viwango pamoja na wale wenzao? Ama pengine hawa wanafunzi hawa mmewapatia masomo yao spesheli ama mmewaingiza katika darasa moja na hawa wengine?
Katika shule ya Jabali we have a policy ama a policy called streamlining. Tunahusisha wanafunzi ambao kama vile Mercy na wale wengine normal children, wale wa kawaida, ili wawe wakue pamoja. Na ni vyema kuelewa kwamba watoto wanaweza they are able to learn very fast from their peers. Kwa wenzao wanaelewa haraka. Ukifunza kama mwalimu naye mtoto mwenzake amwelezea, anaelewa haraka. Kwa hivyo shule yetu ya Jabali tuna ile inaitwa streamlining, so we include them, all of them, they are all together, they grow up together, apart from a certain times. Wakati mwingine unapata mwalimu anataka kuelezea jambo fulani. Kuna mwalimu wa speech therapy alielezea hii, mwalimu wa kawaida anataka kusisitiza alichofunzwa kwenye speech therapy. That way anakuwa isolated, alafu one on one, then kuboresha whatever vocabulary amelearn for that particular day, ama msamiati amepokea kwa siku hiyo. Changamoto nyingine ni kwamba wao wanafunzi ambao wana ulemavu utapata there is delayed speech development. Yeah, there is delayed speech development as compared to the others. So for them to come up, wao waje katika hicho kiwango, inabidi sana speech therapist should be there to show them how to pronounce the words, how to say out the words. Na hatimaye with time wakiungana wanakuwa ni kulearn inakuwa ni very very fast. Yeah.
Haya, mtazamaji, basi naarifiwa kwamba muda usiokuwa mrefu tutaweza kurudi. Kwa sasa tupate matangazo kutoka upande wa pili wa studio, kisha tutakaporejea Maureen ataweza kutueleza zaidi safari yake ya kukaa yeye kama mama mlezi wa mtoto mwenye tatizo hilo, na pia mamake Mercy pia naye ataweza kutueleza mengi kuhusiana na hayo. Na iwapo wewe utakuwa una swali lolote ambalo ungependa kuuliza kupata jibu kuhusiana na tatizo hilo, unaweza kututumia maoni yako, maswali yako kupitia nambari zetu ambazo ni 22422. Tunasema kwamba ulemavu huu usiwe ni sababu ya wewe kumficha mtoto wako. Kama wenzako wametoka na watoto wao wamekuwa ni watu wanaweza kujielewa katika jamii, basi na wewe pia unaweza kupata suluhisho. Kwa hivyo usiende mbali, tutarejea.